Tutembelee tujue kero zetu, tusiwe tunasubiri kero mpaka itoke, kama ile shule ijia ya King'ong'onini huko. Ni lazima sisi viongozi tujipange katika kutatua kero katika maeneo yetu. Ninashukuru mkuu wa mkoa ulivamia pale na kuanza kushughulikia, lakini kwa kweli ile shule ingekuwa mpaka leo haijajengwa. Nilitaka nitoe demo, ningeanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sijui mwenyekiti wa kanseri, mpaka mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu wananchi hawa waliotuchagua, hata waziri, wananchi hawa waliotuchagua wanataka waone matokeo ya yale tuliyoyaahidi. Ndiyo mkataba wetu sisi viongozi na wananchi hawa, tuna wajibu wa kuwatumikia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nakushukuru, malaika walikugusa ukawahi haraka haraka, nikawa na kuangalia nikasema Makunenge oye, kwa sababu mkuu wako wa wilaya alikuwa ameshaanza kulalamika, anasema hawa wanatumiwa, wanatumiwa wakati wanaeleza ukweli. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kutekeleza yale tunayotakiwa kuyatekeleza. Mwisho kabisa, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru sana tena. Nawashukuru. Hapa tulipokaa ilikuwa ndio makao makuu ya TANROADS Dar es Salaam. Kama yupo hapa Ndiamkama, Injinia Ndiamkama, ndio ilikuwa ofisi yake hapa, nikaja nikabomoa. Walinishangaa kweli, hata ndani ya serikali walinishangaa. Lakini ni ukweli, sisi serikali hatuwezi tukaongoza katika kuvunja sheria. Sheria ni msumeno. Leo pamependeza. Jengo hili nilisema hili kipande cha TANESCO kiko ndani ya barabara. Namkumbuka mtani wangu Mzee Pinda akiwa waziri mkuu wakati huo, akanambia mtu kweli anaweza akaenda akavunja kama lile jengo la TANESCO. Sasa mwambie Pinda, jengo la TANESCO tumelivunja, liko hapa na halipo. Mtanishangaa mnasema huyu anamsema aliyekuwa waziri mkuu wake. Ndiyo, kwa sababu sheria ni msumeno. Kwa hiyo niwaombe watendaji tusimamie sheria. Chuo cha maji kile kilikuwa kimejengwa kwenye road reserve. Kwa hiyo haiwezekani ukaenda ukabomolesha watu Kimara kule, ukaacha waliovunja sheria wengine ambao ni ndani ya serikali. Tutakuwa tunawaonea wananchi. Kwa hiyo akivunja sheria ni lazima sheria izingatiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, napenda tena kuwashukuru sana. Nimefurahi.